Tasnia ya filamu hapa Tanzania imepata pigo tena kufuatia kifo cha mwigizaji mchekeshaji Mzee Matata. Kama umekuwa ukimfuatilia, huyu amekuwa akiigiza na kina MKWERE kwenye kile kipindi cha Mizengwe ambacho kinaruka kupitia ITV. Sasa hii ni taarifa ambayo imethibitishwa na mwigizaji mwenzake MKWERE kupitia peji yake ya Instagram, ambapo ameweka picha ya Mzee Matata na kuandika RIP my friend Mzee Matata, da Mizengwe tumebaki wanne. Watu wengi wamekuja hapa kiukweli, ukielewa kwamba huyu mzee alikuwa maarufu sana na wengi walikuwa wanampenda kutokana na masuala yake ya uchekeshaji, na amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. So far watu zaidi ya 2000 wamekuja hapa kwenye hii post ya MKWERE kuja kusikitika, kutoa pole na vitu vingine kama hivyo. Professor J ameandika da, apumzike kwa amani. Chege Chigunda ameweka emoji ya kulia. Monolavo ameandika pole sana kakangu. Zamaradi Mketema ameandika oh jamani, inalillahi. Mkali wenu ameandika inalillahi wa inalillahi rajiun. Da Chuchu Hansa ameandika pole maskini, inalillahi. Feti mtangazaji ameandika inalillahi wa inalillahi rajiun, poleni sana kaka. Mrisho Mpoto ameandika da. Dula mtangazaji ameweka emoji za kuonesha tu wanahuzunika, na watu wengine wengi sana ambao wamekuja hapa kuonekana wameguswa sana na kifo cha mzee huyu. Alikuwa ni mzee ambaye kiukweli amepata umaarufu mkubwa sana. Mbali na kuwa muda mrefu kwenye game, bado alikuwa anaendelea kuonekana na kupata hiyo nafasi ya kufuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana kupitia kipindi cha Mizengwe ambapo walikuwa wanachekesha sana kupitia ITV. Sasa ndio hivyo tena, Mzee Matata amefariki dunia, bado sababu za kifo chake hazijafahamika. Nadhani tutakavyozipata tutaweza kukufahamisha zaidi hapa hapa SNS, lakini so far hii ni miongoni mwa taarifa ambazo zimepata nafasi kubwa sana sasa hivi mtandaoni, wengi wakionyesha kuguswa kwa kiasi kikubwa. Nimeona Professor J naye alikwenda kwenye peji yake ya Instagram na kuandika da, hili ni pigo lingine tena kwetu, pumzika kwa amani Mzee Matata, tutamisi sana upendo na ucheshi wako, pole sana kwa familia, wasanii wenzetu wote wa sanaa ya maigizo, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Na Mkude Simba pia mchekeshaji mwenzake nimeona ni miongoni mwa watu ambao waliposti na kuandika masikitiko yake kufuatia taarifa ya kifo cha Mzee Matata. Na sisi kama SNS hapa tunaungana na ndugu na familia, lakini pia wasanii wote wa maigizo Tanzania kufuatia msiba huu ambao ni mkubwa, ukielewa umuhimu wa wazee kama hawa ambao wamekuwepo kwenye tasnia hii kwa muda mrefu, wakituburudisha, wakituchekesha. Kwa hiyo wanavyoondoka inakuwa ni majonzi makubwa sana. Tuseme tu Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.